Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Na mtazamaji wa Drama TZ, mimi naitwa Pablo Montana. Bwana, leo nataka nikuletee hii hapa ni very exclusive update kutokea pande za Tanzania, Dar es Salaam Broadcasting, kutokea pande fulani hivi za upepo huku kwenye kipupwe. Bwana, leo nataka tuzungumzie issue nzima ya Diamond Platnumz. Ni kwamba Diamond bwana, siku kama mbili hivi zilizopita aliweka update pale katika ukurasa wake wa Instagram kupitia pale juu pale katika Insta story yake. Sasa kitu ambacho amekiweka Diamond bwana, nimekitafakari kwa muda kidogo, nikapiga mahesabu na nini na vitu vingine vya hapa na pale, nikagundua kabisa kwamba kile kitu tunaweza tukajua kipato ambacho anapata Diamond Platnumz kupitia media zake za Wasafi FM na Wasafi TV. Yani leo nataka nikwambie ni kiasi gani jamaa anaingiza kwa mwezi kupitia media zake za Wasafi TV na Wasafi FM. Na unajua kabisa kwamba revenue, yani mpunga ambao anaingiza Diamond ni kutokana na matangazo na vitu vingine vya hapa na pale katika media hizo. So bwana, kitu ambacho kimehappen ni kwamba Diamond bwana pale juu aliposti pale katika Insta story issue nzima ya kwamba ni kiasi gani amelipa kodi. Yani aliweka video ambazo zinaonyesha zile receipt au zinaonyesha zile document ambazo zinaonyesha kiasi gani amelipia katika mamlaka ya mapato ya TRA, yani mamlaka ya mapato Tanzania TRA. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameweka video tofauti kwenye ukurasa wake wa Instagram akionyesha alivyofanya malipo ya kodi katika mamlaka ya mapato nchini Tanzania, yani TRA, yani Tanzania Revenue Authority, ikiwa ni kwa nia ya kuhamasisha ulipaji wa kodi kwa wafanyabiashara mbalimbali nchini, lakini pia kutimiza wajibu wa kwa serikali katika kuinua pato la taifa. Naam, kama unavyofahamu ni kwamba bwana, unapolipa kodi ujue kabisa kwamba unachangia moja kwa moja, yani unachangia directly katika suala zima la pato la taifa, yani unachangia serikali inapata pesa kwa ajili ya kufanya vitu vingine vya muhimu kama vile kulipa wafanyakazi kama vile walimu, kuimarisha sekta za ulinzi kwa kulipa maaskari na mapolisi na vitu vingine kama hivyo, bila kusahau kujenga mashule, barabara, miundombinu na vitu vingine kama hivyo. Basi moja kwa moja unapolipa kodi unakuwa umesaidia vitu hivyo, umevifanya kidogo kama vile umemwagia, umeweka mafuta kwenye gari basi iweze kutembea. Kwa hiyo kodi ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo nawahimiza tuendelee kulipa kodi na vitu vingine kama hivyo. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba kwa mujibu wa video hizo zinaonyesha kwamba Diamond Platnumz amelipa kiasi cha shilingi milioni 54 za Kitanzania, na pesa hizo zimetolewa mnamo tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka huu katika kampuni ya Wasafi Limited. Kodi ni msingi wa maendeleo ya taifa bwana, na pia vile vile ulipaji wa kodi kwa usahihi unairahisishia serikali kutimiza majukumu yake ya kuleta maendeleo kwa Watanzania wote. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Diamond Platnumz ameonyesha zile document ambazo amelipia kodi, ambapo kwa mwezi amelipia kodi kwa kiasi cha shilingi milioni 54. Hiyo ni kodi katika media zake zile mbili za Wasafi TV na Wasafi FM. Sasa ukipiga mahesabu kwa wale wazee ambao kidogo tumepitia calculation kule high school, kidogo tumepiga EGM na nini kule, afu tuna vibanda banda nini vya form 4 kule vya math, tukajua kabisa hapa ili upate kile kiasi ambacho jamaa anaingiza ni kwamba unachukua ile asilimia ya kodi kama vile asilimia 18 chini ya 100 mara kiasi ambacho anapata, ambao unakuwa ni sawa sawa na kiasi ambacho amelipa kodi ambao ni milioni 54. Sasa pale ukizidisha kwa 100 both sides, yani huku na huku, unapata kwamba 18x sawa sawa na 54 milioni mara 100, alafu unagawanya kwa 18 kila upande, moja kwa moja unapata kwamba jamaa anaingiza shilingi milioni za Kitanzania 300. So hicho ndo kiwango cha pesa ambacho Diamond Platnumz anaingiza kwa mwezi. So kwa mwezi jamaa kwa kupitia media zake hizo mbili anaingiza milioni 300, ambapo katika milioni 300 ukitoa pato la taifa ndiyo kodi ambayo ndo pale ukipiga zile asilimia za kodi unabaki unatoa milioni 54. So hapo kidogo nimeingia darasani kidogo katika wale wazee wa mathematics, basi naona tumeenda sambamba. Yeah.
So cha msingi zaidi ni kwamba huo ndo mpunga ambao anaingiza Diamond Platnumz ni milioni 300 kwa mwezi na analipa kodi milioni 54. So kuwa karibu zaidi na chaneli yetu ili usipitwe na maupdate kibao mengine ya kijanja kama haya bwana. Mimi naitwa Pablo Montana, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @pablo_Montana, na pia hakikisha unakuwa karibu na chaneli yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. That's it. Your boy is out. Usisahau kucomment, kushare na kulike.